Tumekuja katika kituo cha afya cha Igawilo kwa ajili ya kuja kufanya usafi. Pamoja na usafi, tumekuja kuleta vitu vichache kwa ajili ya wazazi na wodi zingine ambazo sio wazazi. Limetuvutia ili kuja kwa sababu taasisi yetu kama Tulia Trust inajihusisha na mambo mengi, hasa kuboresha miundombinu ya elimu na afya. Kwa kwenye swala la elimu tumeshapitia maeneo mengi, mashule tofauti tofauti, kuna Loleza, kuna Rubwe, kuna Rungwe ambazo ziko wilaya ya Tukuyu, wilaya ya Rungwe. Lakini pamoja swala la afya tumeweza kufika Makandana, hospitali kubwa ya wilaya. Pamoja nao tukasema hatuwezi kubaki wilayani kwetu peke yake. Tumeamua leo kuja Igawilo kufanya usafi pamoja na ndugu zetu au wanaojiita ni marafiki wa Dr. Tulia.
Mimi naitwa Adam Andrew Captain Makatumbula, ni mwenyekiti wa Friends of Tulia Mbeya. Kilichotuleta sisi hapa ni kwamba tumeona katika umoja wetu na kwa ajili ya afya ya mama zetu, afya za jamii, afya za kila mmoja wetu hata kimaendeleo, tukaona tujumuike pamoja kuja kuwasaidia wakina mama kwa ajili ya hivi ambavyo umeona tumevitoa. Lakini sosi yetu ya msingi tulikuja hapa kwa ajili ya kuja kufanya usafi. Na kwa nini tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo kwa sababu Friends of Tulia wanajishirikisha, wanajishughulisha na mambo ya afya na elimu. Na kwa sababu wanajishughulisha na mambo ya afya na elimu, na tumeona basi tuonyeshe hali halisi ya wajibu huo. Na si bure tu katika hili, ni kwa sababu Dr. Tulia mwenyewe ni mdau wa mambo haya juu ya elimu na afya. Na sisi kwa sababu ni marafiki zake, tumeona vema tufanye jambo hili kwa vitendo badala ya kusikiliza tu kwenye midomo na nini, vitu ambavyo hatuna faida navyo. Tumeona tushiriki kabisa kwa vitendo ili Mungu wetu wa mbinguni aone sababu ya hili jambo ambalo mwanamke huyu anayeitwa Dr. Tulia amelianzisha katika nchi hii.
Kwa jina naitwa Dr. Daniel Mwanjala. Kwa niaba ya uongozi wa hospitali ya Jiji Igawilo, kwanza tupende kuwashukuru uongozi wa Tulia Trust sana sana kwa kushirikiana nasi katika hii siku ya Magufuli Day kwa ajili ya kufanya usafi. Tunawashukuru kwa sababu wamefanya mazingira yetu kuwa safi. Lakini la pili ni washukuru nyie kama wadau, waandishi wa habari ambao mmejitokeza pia kushirikiana nasi katika kufanya usafi. Lakini pia nipende kusema asante kwa Tulia Trust kwa ahadi walioitoa ya mabati 8 ambayo atatusaidia pia kukamilisha majengo ambayo tunatarajia kuyaanza hapa katika kituo chetu. Hospitali hii bado ina mahitaji mengi kama ambavyo swali lako limeuliza. Ukiangalia tuna jengo la watoto ambalo bado halijakamilika, linahitaji vitendea kazi ambavyo vitaendana na huduma za watoto. Lakini pia sambamba na hilo, hospitali hii inaendelea kutoa huduma nyingi hasa kwa wagonjwa ambao wanatoka nje ya wilaya hii ya Mbeya mjini, na wagonjwa wao wanatoka kama Inyala, Igoma, Kikondo. Sasa kwa huduma ambazo tunazitoa hapa na tukiwa na madaktari ambao wako kamilifu, tulikuwa tunahitaji huduma za x-ray, lakini pia tunahitaji majengo ya ziada kwa ajili ya kuwalaza wagonjwa, lakini pia tunahitaji majengo kwa ajili ya kuwalaza wagonjwa ambao wanafanyiwa operation, yani ikimaanisha kwamba surgery.
Fanya haraka mwanangu, usije ukachelewa shule.
Mama, maziwa yangu hapo wapi?
Kwani hujayachukua?
Eh.
Mme wangu, nani kanywa maziwa ya mtoto?
Maziwa?
Ha? Hii nini tena jamani?
Wapi wapi?
Ah, maziwa yangu.
Ah, mme wangu, si bora ungesema tukanunua mengi. Sasa mtoto atakunywa nini tena jamani?
Mke wangu, hata mimi napenda maziwa ya Asas. Ongeza idadi.
Maziwa, maziwa.
Haya, shule, shule.
Tumia Asas, maziwa halisi ya ng'ombe kwa furaha na afya bora ya familia yako.